Kwa jina naitwa Naomi Richard Sangu, diwani wa viti maalum wa tarafa ya Mbugwe anayehudumia kata sita zilizoko katika tarafa ya Mbugwe. Kiukweli katika kata yetu ya Magugu, kijiji cha Magugu, kulitokea tukio baya la mwanamke aliyebakwa na vijana wetu wa hapo Magugu. Moja akiwa anafahamika sana kwa jina, tutakuwa tumemhifadhi maana mpaka sasa yuko kizuizini. Huyo mama alipata adha kubwa, alibakwa, kuingiliwa maumbile yake hata tofauti. Lakini then baada ya hapo walichokifanya walijitahidi kumtoboa jicho moja. Nafikiri lengo lilikuwa kutoa kabisa lile jicho, labda tu ilishindikana kwa namna ambavyo pengine walikuwa katika hali ya pukushani. Kiukweli alifanikiwa kupatikana huyo mama na kuletwa katika kituo cha afya cha Magugu ili kupatiwa msaada na matibabu zaidi. Lakini kulingana na hali yake ilivyokuwa, hali ilikuwa mbaya, alikuwa hana uwezo wa kusema chochote, alikuwa hawezi kujieleza chochote. Lakini madaktari walijitahidi kutafuta mazingira ya kuokoa uhai wake. Mwisho wa siku ilifika mahali ilishindikana kwa sababu hali haikuwa shwari kabisa. Na baada ya hapo Mungu akawa amemchukua. Lakini sisi kama madiwani wa viti maalum huwa mara nyingi tukisikia matukio ya aina hii huwa tunayakimbilia. Tukaona pamoja na huyu mgonjwa kuwepo kabla ya uhai wake akiwa hai, tukasema tuanze kufuatilia vyombo vya dola vinasema nini, nini cha kufanya ili angalau hao wahalifu wakamatwe wanaofanya mambo haya. Tuliondoka mimi pamoja na Mheshimiwa Stahimili tukaenda paka kituo cha polisi. Kiukweli kituo cha maaskari walitupa ushirikiano mkubwa. Na tulijaribu kuelekezana nini cha kufanya. Tukawaasa kwamba usiku ule wasingelala, nao kwa kweli walitoa majibu kwamba hatutalala, tutahakikisha mhalifu anakamatwa kwa ajili ya jambo hili. Na ndicho kilichotokea usiku ule, waliondoka, walifunga safari na kuhakikisha kwamba mhalifu huyo anakamatwa. Lakini kumbe wakati sisi tunaendelea kujenga hilo, huku yule mama akawa amepoteza maisha.
Ni mwenyekiti wa kijiji cha Matufa, kata ya Magugu. Katika matukio ambayo yanazidi kutokea kila kukicha sasa hivi katika kata yetu ya Magugu na vijiji vyote saba kwa ujumla ni ukatili wa kijinsia, mauaji, ubakaji, ulawiti. Ni vitendo ambavyo kwa kweli vimekuwa vikubwa sana kwenye vijiji vyetu na vinakithiri kila kukicha. Na tatizo hili kwa kweli ni kubwa, sasa linahitaji kwa kweli nguvu, na nguvu yenyewe inahitajika kubwa sana kwenye jamii yetu ni ushirikiano, kutoa taarifa na kuwafichua watu wabaya ambao wanakwenda kufanya maovu kama haya. Hali vitendo hivyo kwa kweli kwangu mimi hapa Matufa ni kubwa, ni kubwa sana, na hata hivyo tunavyoongea tumekwisha weka ulinzi na usalama kwenye vijiji vyetu, hasa Matufa kuna kamati kabisa ya ulinzi, lakini bado unakuta ushirikiano unakuwa mdogo sana kwa kuwafichua wale watu waovu. Na matatizo kama haya unavyojua yanatokea ni nyakati za usiku. Sasa yanapotokea usiku, sisi viongozi tunapopata taarifa, mnakwenda sengine mnampata hata mhalifu, unakuta jamii kwa asilimia kubwa sana wanashindwa kutoa ushirikiano wa kwenda kutoa ushahidi, hasa ukimfikisha mtu polisi na baadaye mahakamani, unakosa ushirikiano kabisa ya namna ya kumuingiza mtu hatiani.
Jambo ambalo ningependa nilisemea kwa msisitizo mkubwa na kwa kulikemea kabisa bila aibu ni mambo yanayoendelea ya ukatili kwa watoto, masuala ya ubakaji, ukatili wa kijinsia. Jambo hili, na hapa naongea sasa, nimeacha ubunge kama serikali. Jambo hili tunalikemea kwa sauti kubwa. Kwa hiyo niombe jamii nzima, wazazi, walezi, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa serikali, kwa kila hatua tusaidiane kushikamana kukemea vitendo vya ukatili katika jamii yetu. Na yako matukio yametokea leo, tunazika mtu hapa wa Magugu jamani, si ndio? Mtu amebakwa na vijana wetu hapa hapa, tena mama mtu mzima. Mambo haya yanasikitisha, mambo haya ni ya aibu, mambo haya ni dhambi hata mbele za Mungu.